I am tired of working in vain. Kufanya kazi unachoka na haina akili na haina faida, kwa sababu ya kitu kimoja. Sijui kama umeona hii story. Hii story venye imesemekana, sijui kama umeiona. Ndio hiyo hapo, hiyo story. Customer, what is happening is here is one. Kuna mtu ambaye anko yake, anti yake yuko mahali fulani, ndugu yake, dada yake yuko mahali fulani. Kwa hivyo yeye anafaa afanye biashara venye anafaa kuifanya, lakini mimi sifai kufanya biashara. So asubuhi I made a comment, I made a content, nikasema I will fight my battles in public, kwa sababu mnataka muninyanyase, muninyanyase, mimi nisiuze. Nyinyi mnaweza uza, lakini mimi sifai kuuza. Sasa nataka mtuambiane hapa ukweli hapa hivi, kwa nini wewe unafaa kuuza na mimi sifai kuuza? So I made one mistake of sleeping with the devil, thinking that that devil siku moja kuja ndio utoe era zote, kufikiria mkilala na huyu shetani siku moja atageuka akose kuwa shetani, kwa sababu anakuongelesha vizuri. I use your cargo guys, nauzanga mali yenu, I sell your product, na nafanya biashara na nyinyi, I do so much transaction with you people because I'm thinking, si unataka tufanye biashara sasa, nitanunua mali yako na niweze kuuza wapi? But that is not enough for you. Wewe hutaki kusikia Shiquo anauza. Wachana na Shiquo. Shiquo ni jina tu. Shiquo inamaanisha hutaki kusikia nywele ngumu anajisaidia. Hawezi taka kusikia faida ya nywele ngumu. Haiwezi. So that's why I said I will stop fighting in silence. Nimechoka. Hakuna haja nikujanga hapa kuambia mnanisaidia mkikuja kunibaia. Hapana. Kuna wenye wanasaidika. Kuna wenye wamesema hii kazi hatufai kuifanya. Wao ndio wanafaa kuifanya. Because mandugu zao, maanko zao ndio wako kwa hizo maofisi. My friend, go and Google all the offices. Enda Google all the offices. Angalia wakubwa ni nani. Mimi sina mkubwa yoyote. I don't have anybody in any office. Ameita NTV wakuje kusema there is no operation that was conducted by ACA at that Style shop. Why? Because you think when I stop selling, you will sell. Me, I've said one thing. If I am not selling, if I should not sell a certain product, hata wewe hufai kuiuza. Hautauza mimi nikose kuuza. So we are going to fight in public. Ile kitu yenye mimi nauza, wewe hautauza. Ama kitu yenye mnauza, hamtauza. And I promise you one thing. Mko na bunduki na mko na pesa. Mimi kitu yenye niko nao, niko na Mungu. I am tired of listening to Kenyans cry because of poverty. Na si ati hatuna akili, lakini ukifikiria ukienda kujipanga, mtu anakuja na kukata miguu. I get wafanya kazi wangapi ushaipata wakizurura huku wengine? Ni wangapi mnawapatanga huko? Lakini kila siku napata wa Kenya. Nashindwa. Shiquo ameshakwambia hii kiatu. Let me use this one for lack of a better shoe. Hii kiatu Shiquo ananunuanga 400. Anakuja hapa anauza 650, anatengeneza 250. Si hata unaona unaweza fanya hivyo, lakini unapaswa kufanya as long as wewe unafaidika. Kuna mwenye anafaidika nyuma yako. Wewe ukichukua miguu yako kwa gunia, uende ujiletee kiatu yako. They don't want you to do that. They don't want you to help yourself. They can only sustain you if you are poor. Hiyo mentality itaisha. Like I said, mko na bunduki na mko na pesa and you have everything. But what you don't have, mimi niko na Mungu. And I'm tired of having poor Kenyans because of a certain people and certain tribes who believe they have people in offices who should tell us what we should sell and what we should not sell. Biashara unafanya na wasiwasi. Leo ni huyu amekuja, kesho ni huyu amekuja, kesho ni huyu amekuja, kesho ni huyu amekuja na ametumwa. Hiyo ofisi yenye ilikuwa ikuje ifanye hivyo, mimi nilisema, I never actually go listen to my content. I never mentioned any office. Go listen to my videos. Go listen to my videos. I made how many videos? I never mentioned any office from my mouth. But offices came out. But I never mentioned any office. Nilisema mzigo imeenda na mali imeenda. Na hii mali hatufai kuuza kwa sababu anasema hii mali ni ya mwanaume mwingine. I never said A, B, C, D. Nilisema hivyo. Sasa simuona. People have come out. And the most important thing yao ni moja, ni ati mali haikubebwa kwa Shiquo. Do you know why? Kwa sababu wanajua biashara yao saa hii haiendi venye inafaa kuwa ikienda, kwa sababu wao wako na haki wauze. Mimi sina haki niuze. Ule wa mwenye kwa Kamukunji hana haki auze kama yeye si mtu fulani, kama mkubwa wake hayuko wapi, kama ndugu yake hayuko mahali fulani. How? If we don't believe in, if we don't belong in this country, tell us mapema ni mapema. Tuambieni tutafute another place mahali tunaweza enda. Lakini kama siuzi, pia wewe hautauza. Na kama unauza, pia mimi I should be given equal rights. But I'm tired of certain people thinking wao walizaliwa, sisi wengine tulikuniwa. No, if there is a problem, sisi tunaongea kuhusu shida na tuko na akili. Meet one Kenya, Mkenya mgani hana akili? Lakini wewe mwenyewe unaendanga kwa hiyo nchi. Ukijaribu kuchukua mali fulani hauwezi ileta. Mimi personally, I've tried to work. I've tried to be nice. I've tried to talk to you nicely. But mnaonanga mtu ni maskini. Mnaonanga mtu ni jerel. Ni takataka, hana akili, hafai.
Na hana haki. And that was my point. My point was this: kama kuna mtu mwenye anataka mali ibebwe, atuambie sisi wote, sisi wote, kuanzia mtu mkubwa hadi mdogo, tusiuze. Na kama inafaa kuuzwa, iuzwe na kila mtu. And I said this, mko na bunduki na mko na pesa, you will kill me, but let me tell you guys, usifanye biashara na wasiwasi. People are always here broke, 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 broke. Uko na akili mzuri, umesimamisha biashara mzuri, lakini hautaifaulu. Unashindwa, kwani sisi tumerogwa? Kwani sisi tumelaaniwa? Mimi nimechoka kuulizwa hiyo swali. Mimi nilianzia biashara, mnajua kwenye nilianzia. Lakini kila mtu hapa alikuwa anakuja kusema hapa Jerel ni nini, wanaamkanga saa 6. Akili yao haiko sawa. Akili yetu iko sawa na tuko na haki kama kila mtu. Tuko na haki ya kufanya biashara kama mtu mwingine. So kama mimi siuzi, ni sawa. Pia usiuze. Ukisema mimi natengeneza kiatu inaitwa Shiquo, hata enda utengeneze yako inaitwa Kamau, mwingine atengeneze yake ya Njoroge. Tatoa kegire. Ni watu fulani tu ndio wanataka kucontrol kila kitu huku. Haiwezekani, and that is why I had to do what I did. And go back to my videos, I never mentioned any. I just said vitu zimeenda, mzigo zimebebwa. But I said that because of one thing. Utashinda huku kazi, unaamka asubuhi, unafanya kazi. After umefika mahali fulani, mtu anakuja na kukata mguu. Go check, mimi sina mtu yoyote. I don't have anybody in any office mwenye naweza lilia. Lakini hapo unapaswa kunyanyaswa na ukuja asubuhi uchekeshe watu, uongeleshe. Because watu wengine wanafikiri wanafaa na wako na haki kuliko. Wewe ukifaulu hawawezi. Wanatoa kila mtu kutoka kila mahali. Kila siku ukifungua hii mlango haujui nani ataingia. Na mimi hakuna kitu ya mtu nachukua. Na hakuna, sijaitaka mtu yote afilisike ama apate shida yote. If there is somebody who has been fair. How many, nani sina, niko na Wakikuyu, niko na Wakamba, niko na Wajaluo, niko na Wasomali, niko na nani kwa duka yangu, nani sina kwa duka yangu, nani sijaajiri. Like I said, I've tried to even sleep with them. But still, watakudunga na kisu katikati. So like I said, this is true. But why is it so important? Why is it so important that this had to be said? Because now you know you're not selling. If I don't sell, you will not sell. Kama sifai kuuza, hata wewe hufai kuuza. Na kama unafaa kuziuza, hata mimi ninafaa kuziuza. Lakini hakuna mtu na kamtu. Na nilisema hivi asubuhi, I'm not going to fight my battles alone again. It is exhausting. It is exhausting. If I don't need to, kama sifai kufanya kazi, sifai kufanya kazi. Mniambie sifai kufanya kazi. Hiyo on period. Na sikuwa nilie, siliangi. Nasema, now we start and do another video, a fresh one and an easier one.